Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatend huko mtandaoni. E bwana, tupo na Kalima Story, Zari the Boss Lady pamoja na PCK kwa issue ambayo iliweza kutokea jana, PCK ya kusema kwamba wamekubaliana na Zari kutokea kwenye party moja ambayo inaitwa PCK and Zari White Party ambayo itafanyika Lilongwe huko nchini Malawi tarehe 1 mwezi wa 10, lakini Zari akaja akakanusha kusema kwamba hiyo taarifa ni fake, ni ya uongo, hakuna ukweli ndani yake. Huyo jamaa sijui kuongea naye, sijui hata email yake sijui, yani kila kitu sijui chochote kuhusiana na yeye. Lakini ndio hivyo kazusha ya kwamba mimi tuna party ambayo ameshanilipia, kashalipa asilimia 50 ya pesa, umeona. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ana tuhuma hiyo kulingana na PCK, na PCK akasema kwamba kama hutotoka kwenye show utakufanyia kitu ambacho utakuja kujutia katika maisha yako yote, hujua kufanyiwa na mtu yeyote. Umeona? Sasa Zari yeye alikuja na yeye akamjibu kwa kupost video ambayo alikuwa anaelezea vitu tofauti. Nadhani tumeshawahi hizo video. Hebu tuangalie kwanza video pia ambayo ni hii moja ambayo anamuelezea PCK, alafu tuone Kalima Story kuja kusema nini na watu wakasema nini.
Hey guys, so I posted a poster actually telling people it's fake and all that. Now I hear this motherfucker is coming out to say, oh, I agreed to do this and everything. First of all, I don't even know you, never met you, never spoken to you, never texted you, never emailed you. Like, what did I agree to exactly? I only got this poster via my WhatsApp from my brother, which I decided to share because I'm like, I don't even know anything about this. Next thing, you're out here chasing clout. Oh, she knows, anaharibia, sijui anaharibu biashara za watu or whatever it is. You are the ones that are using my pictures and my names without my permission. Then you're out here in the streets of IG social media, chasing clout just because you feel like, oh, if I mention Zari, I'm going to get a little bit of your 5 minutes of fame. Well, guess what, low life motherfucker? I just gave you some. Okay? Do not use my pictures. We don't know each other. I don't know you. You've never
Kama ulivyotoka kuangalia video, Kalima Story akaja kusema kwamba oho, kumekucha, mama mkwe leo kachafukwa, mwiteni PCK amwambieni kuna ujumbe wake huku, mambo ni moto, mama mkwe wangu kachafuka, kachafukwa na kachafukika kweli, mwiteni PCK, kuna ujumbe wake huku yasija akamkuta. Baada ya kusema hivyo, anasema kwamba ila Zari kazeeka na hapo anatumia simu nzuri, lakini uso umekaza kama zege iliyorara. Wanasema kwamba mdomo sasa umegogea. Wanasema kwamba kapaka hadi makeup jamani, only kumjibu huyu PCK jamani, huyu mwanamke ana kazi. Wanasema kwamba nawaza angekuwa ni mweusi ingekuwaje jamani, acha ni nyamanze. Wanasema kwamba Zari ni kama corona, ukileta uchulo inapita na wewe. Wanasema kwamba ila Zari jamani, tuseme ukweli, asingekuwa na mkorogo angekuwa ni kikongwe wa kutupa. Wanasema kwamba hivi hayo makope na malipstiki anayatoaga wapi kweli? Wanasema kwamba anasemaje Zari, kwani mimi mbona sielewi kidhungu? Maana hapo Zari anaongea yai tu hapo ndugu yangu. Kama yai alipandi inabidi uwe mpenzi mtazamaji tu na sio msikilizaji. Unasema kwamba hivi hayo okay, nimerudia. Anasema kwamba yani na kupaka kote wa makeup lakini wapi? Unasema kwamba angeongea tu Kiswahili, maana wengine kagali kanjano kalikuaga, tunakapisha, tulikuwa tunapishana nako njiani, kenyewe kanapeleka watoto wengine, sisi tunaenda shule zetu. Unasema kwamba sasa tumsaidie nini? Si atafute namba yake amwambie sisi kwenye Insta nakuja. Jamani. Nasema kwamba dada huyu hatakagi kupitwa na jambo hivi, kwa nini? Kwa lazima mjibu au ilitosha kunyamaza ili yule jamaa atambue kuwa kama kuna mtu ana lazima kapaniki huyo. Anasema kwamba linapenda kuteta sana hili du. Haya bana. Anasema kwamba huyo kaka yuko kama mpuzi tu. Anasema PCK anapenda sana kuchafua wadada, sijui ana shida gani. Anasema kwamba atajua mwenyewe, si tujamalizana na Feima na Paula, kwanza tuna enjoy maisha ya Paula na Feima. Anasema kwamba we usituongelee ukiwa umeficha meno, onyesha meno yako kwanza we Zari, ndio tujue unaongea na sisi. Kumekucha, anasema chezea Zari wewe, apendi upuzi. Anasema kabla sijasikiliza leo kachanganya Kiswahili. Anasema kwamba kashatapeli huko sasa kawaka moto, kwamba Zari katapeli anakuja kujisafisha mtandaoni.
Unasema kwamba huyu mama mkwe wako kuingia live hadi abandike makope na mafilta ya kutosha ndo aanze kuongea na sisi, la sivyo ni mzee hatari huyu. Unasema kwamba nilijua tu atakuja kuongea. Unasema kwamba napenda haya mambo mimi jamani, PCK njoo kuna ujumbe wako, mambo yamewaka, mambo ni moto. Unasema kwamba huyu mama jamani, ni hapana kwa kweli. Unasema kwamba huyu angepewa ubalozi wa si mafaka si ndo nini. Unasema kwamba hajui vizuri huyu, hamjui vizuri Zari. Zari ni kichwa, Zari ana mambo ya hatari sana. Kwa hiyo PCK ndo anatukana hivyo. Unasema kwamba wamechokoza mzalamu wa Msanga. Unasema kwamba wewe barozi, kumbuka hiyo lugha ni nyingine, usitaki kutuongelesha sisi. Unasema kwamba hivi huyu ndo alipewa ubalozi wa hiari kutangaza nchi yetu. Kweli chanjo inafaa tu, mawaziri na wabunge wanagawa ubalozi kwa mtu kama huyu ambaye anatukana ovyo ovyo. Huyu akasema kwamba uso umekomaa kama dereva malori ya mkoa wakikaa anasema kwamba wakikataa kwenye kona sijui. Wanasema kwamba jamani ndio ubalozi wa utalii huku Tanzania, alafu anaongea mambo hayo. Wanasema kwamba aongee Kiswahili ili tuweze kumuelewa, la sivyo hatuwezi kumsaidia chochote. Wanasema kwamba aha, madha tena hiyo. Okay, haya tukana mama. Wanasema kwamba yani Zari akiwa anachamba kama ana ukichaa fulani hivi, anafaa kucheza sinema za drama, lakini hivyo hivyo alivyo nampenda Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba jamani kali nakuja DM, unitafasirie, mimi sijaelewa hata kidogo, maana Zari anaongea kidhungu tu hata sielewi chochote anachokiongea. Wanasema kwamba unapoamua kuwa famous kwenye mitandao, elewa kwamba unajiexpose kwa dunia nzima. Sasa hutaki kuwa na hasira kama hivi, kuwa tayari kwa lolote, sio usifiwe tu kila siku. Unapochafuliwa kubali pia, ndo gharama ya umaarufu. So you shut up and stop insulting people publicly. Sema why can't you face the person in privacy? Na sio kuja na kuanza kutukana watu in search. Wanasema kwamba kwa nini aongee Kiswahili wakati hapo anadili na Waganda? Mpuzi huyu. Tusi la Kiingereza inajua moja tu. Alo kalili ndo hilo hilo tu. Anasema Watanzania hapa tulipata wifi, angekuwa mwanaume tunajua leo tu ni moja tu petroli. Wanasema kwamba sura ngumu kama nini. Wanasema kwamba usichanganye wenzio, tumevurugwa na sindano za kinga ya corona. Kwanza hatukuelewi. Ukitaka ongea Kiswahili tutakusaidia, lakini hicho Kiingereza chako pita hivi kushoto Zari. Wanasema hivi ndo kumbe kako hivi. Uwi Zari jamani, hadi aibu mimi. Kumbe ndo uko. Wanasema kwamba kwa hiyo taarifa ya habari anamsomea nani? Must you dress each other? Very rubbish you see. Makeup yenyewe umeharibikia, si uko ovyo ovyo. Wanasema kwamba yani anavyopenda hayo mambo Zari the Boss Lady. Du, haya bana. Kwamba achana habari za kitoto, njoo kwenye Uhai, fuata ukurasa wetu kwa habari zaidi kuhusu chanjo ya corona. Wanasema kwamba sasa saa mbovu wamekutana, yule jamaa atamweza kweli? Wanasema kwamba Dai akisema amevuka. Dai sasa hatari sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa ameposti hiyo video ya Zari akifoka sana na kuja kusema kwamba PCK njoo huku kumekucha, Zari anakulipua, kaa mkao wa kula muda wote atakufikisha hata mahakamani. Unaona maoni gani? Wewe comment yako sasa nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.